Hatari bwana.
Babu Idi bwana, leo kwenye Zandani
Nipe nipe. Twende kazi.
ni mjadala ambao siku nyingi tulishaufungaga hapa Mashamsham.
Mm. Mm.
Ni mjadala wa wafanyabiashara wawili bwana, hawa wasanii kutoka Bongo Movie, Shilole pamoja na dada yetu Esha Buheti.
Mm. Ndio, ndio.
Tunajua kabisa mawasiliano yao si mazuri bado, hawaongei.
Mm.
Na hii yote kutokana na kile ambacho tulishakizungumzia huko nyuma, sina haja ya kukirudia tena.
Mm.
Juzi bwana, msanii Shilole ama mjasiriamali huyu Shishi Baby kwenye ukurasa wake wa Instagram alimposti msanii Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba sasa hivi tunafahamu kama Harmonize na Poshi wamegombana, hawana mawasiliano mazuri, kila mtu kashika njia yake.
Shilole Shishi. Mm. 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 Eh. Mm. Mm.
Na Shilole alimposti Harmonize na kuandika maneno yaliyosema kwamba sasa ni wakati wa Harmonize na mimi kuingia studio na kutoa wimbo mzuri, kwa sababu Harmonize ukiwa single huwaga una tungo nzuri ambazo zinaeleweka, unatoa mangoma makali.
Mm. Mm. Mm.
Sasa huu ni wakati wa mimi na wewe kuingia studio na kuna wengi waliandika komenti zao na kusema, Shilole, mbona unatutisha dada yetu?
Mm.
Kwani wewe upo single?
Mm.
Wasi ushatutambulishia mtu.
Mtu
Kwa nini leo hii useme kwamba uingie studio na Harmonize na kusema wewe upo single?
Mm. Mm.
Basi huku na huku, Baba Levo ni mtu wa karibu sana sana na Shilole.
Kumekucha. Hatari bwana we.
Alivyoiona ile posti akachukua picha ya dada yetu Esha Buheti na kuibandika katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba wakati huo Baba Levo yupo nchini Marekani.
Mm. Mhm. Eh. Yuko Marekani eh.
Akaandika huku Marekani,
Mm.
kwa tathmini yangu
Eh. Anaweza kuja kupika.
anayeweza kuja kupika huku ni Esha Buheti, lakini yule kibonge yule kibonge atawapikia watu wa Dodoma wenzie, lakini huku kwa testi ya chakula anafaa kupika Esha Buheti.
Eh. Eh. Watu wa Dodoma wenzie. Hapa Shabweti eh.
Na Shilole akumwacha.
Mm.
Shilole akumwacha, akasema wewe usinitanie, wewe si chizi, basi mimi mwenzio mwenda wazimu.
Akambalu sana. Usinitanie. Mm.
Akampiga Subaru lake kubwa tu la kutosha. Akasema kama wewe kweli WCB kweli unajifanya wewe WCB, mbona umeondoka na mic sio ya WCB?
Kaondoka na maiki yake.
Mimi nakujua vizuri sana.
Mm.
Nakujua vizuri sana. Kwa ina maana kuna vitu ambavyo wanajua na Shilole na Baba Levo.
Mm.
Basi tukaona aka, kwa nini ni jambo litupite? Wakati mvutano bado unaendelea. Shilole jana kupitia interview ambazo amefanya yeye, Shilole amejibu
Mm. Mm. Kuhusiana na hicho
kuhusiana na hiki. Aliulizwa jana kuhusiana na kile ambacho Baba Levo alikiandika wakati ule yupo Marekani.
alikiandika. Mm.
Shilole huyu hapa.
Hivi mimi naweza kukaa nikabishana na Baba Levo ambaye mtu nimemlea mwenyewe kwenye maisha yangu. Since nikaanza kugombana naye sasa hivi sitaonekana mimi kichaa. Takuwa mwehu. Kwani kuna ubaya gani? Harmonize si msanii. Kwa hiyo mimi sitaki kusema kwamba labda nisifanye ngoma collab na Harmonize. Collab ipo. Of course mimi si msanii. Na mimi nimeenda kama mdogo wangu bwana, nimependa, nimepita na jambo lake. Ndio akiwaga na stress anaandika nyimbo. Kwa hiyo nikamwambia tufanye ngoma na amekubali kusema hamna noma, sita tufumue. Kuna ubaya gani? Yeye sio mimi. Mimi am not competitor na mtu yoyote. Yeye sasa mimi nataka kushangaa, yeye anakaa kwake huko, mimi nakaa kwangu huko. Kwa hiyo mimi nisifanye vitu vyangu kwa sababu yake, yeye atakuwa na mwenda wazimu. Na Jumamosi tunaenda kukiwasha Wasafi Festival Muleba. Mimi nipo kama chumvi nanogesha, alafu vile vile yani sijui niwaambie, yani mimi kwenye bila event bila mimi mambo, unajua sometimes dada Shishi naenda kwenye ukubwa wangu, naenda kwa heshima yangu.
Haya, dadako Shilole huyo.
Dadangu Shilole anaenda kwa ukubwa wake na heshima yake.
Ukubwa wake kwa heshima yake.
Anasema yeye ni msanii.
Mm.
Yaani yuko free kufanya kazi na msanii yoyote ambaye yeye kwake anaona huyu anafaa kwa sasa hivi kufanya naye kazi.
Na msanii yote. Mm.
Kwa hiyo haya yanayoendelea baina yake na Baba Levo, Baba Levo ni mtu wake, amemlea mwenyewe.
Mm. Ni mtoto wake.
Kwa hiyo amuumizi kichwa.
Mm. Mm.
Miongoni mwa vitu ambavyo aliyehusishwa na imemuuma vibaya mno, kwa nini kahusishwa kwenye drama zao?
Mm. Kwenye drama zao.
Esha Buheti kupitia interview aliyofanya na Leak Media,
Ah. Eh.
ameelezea akupendezwa kuingizwa katika drama zao.
Mm.
Huyu hapa Esha Buheti.
Ehe.
Unajua Baba Levo haaminiki, hata mimi mwenyewe simwamini. Niliona lakini nilichukulia tu kama nilihisi kama kuna kitu kinaendelea between wao. Ndio maana nikasema baada ya kusoma comment mimi nilihisi kama nimetumika kama fimbo kumchapia Zuena. Lakini kama wanafanya hivyo, yani mimi wanipumzishe kwa sababu napitia wakati mgumu sana. Sema mimi tu sio mtu mwongeaji. Kwa hiyo sitaki tena drama. Yani nashukuru Mungu saizi niko chini ya makampuni ambayo ni makubwa yanayojulikana hata naweza nikasema Afrika na duniani. Kwa hiyo ni kampuni ambazo sitaki kuziingiza kwenye madrama. Kwa hiyo kama nilivyoamua sitaki drama, na mimi wanitoe kwenye drama zao. Kwa sababu kuna watu wameshazoea kuishi hivyo. Yeah, na kama tu waliamua kujifurahisha pia wasijifurahishe kwa kunitumia mimi ili kumuumiza mtu mwingine.
Umesikia balaa hilo.
Okay.
Anasema mimi tumetumika kama daraja.
Ametumika kama daraja.
Wewe unaonaje alitumika kama daraja kweli?
Ni kweli katumika kama daraja kwa sababu Baba Levo sio kumsifia Esha Buheti.
Maana Baba Levo sio wa kumsifia
Wakati tuliona kabisa interview yake alikuwa na mnanga Buheti.
Namnanga Buheti.
Kwa hiyo Esha Buheti amekataa, amekasirika na hajapendezwa na kile ambacho Baba Levo amekifanya.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.